Tuvunje miwa, uendelee na chuo au la? Namaanisha tufanye mapenzi. Itakubakisha shuleni au shule ikushinde.
Lakini lecturer, mimi nakuheshimu sana. Na najua wewe ni lecturer wetu hapa chuoni. Na ukisema nifukuze chuo, mimi nitaenda kumwambia nini mama nyumbani? Na wakati mamangu anapambana sana mimi nisome.
Hapana. Hii sio kazi yangu wala hainihusu. Na swala la heshima, mapenzi yana heshima. Mimi nazungumzia hisia zangu, naambia swala la heshima. Kumbuka sijakulazimisha. Wewe uhitaji wako na masomo kuachana nayo.
Sawa, ila naomba nifikirie.
Nenda kafikirie, ila usinicheleweshe.
Chunga usije ukasema eti umekata tamaa, pili umekoma tena. Jua jua kuwa maisha yana ladha ya chumvi, sukari, asali na ndimu, tulize maisha yana ladha gani? Yana ladha gani?
We mkaka vipi?
Samahani dada yangu. Bahati mbaya tu nimekugonga.
Umefanya makusudi na alafu mimi nipo mbele, we upo nyuma. Hujaniona wewe? Na hapa tu ni mweupe, je nikiwa mweusi sitarusha nikandamiza chini. Sijaipenda tabia yako. Tena ukome. Sawa eh?
Sawa dada yangu, nimekuona ila nisamee, ndio maana nimeanza na samani. Nimekosea. Maana dada yangu nilikuwa na haraka sana, maana naelekea OTENZA.
Kumbe unaelekea kijiji cha OTENZA? Samahani kakaangu. Na mimi nilikuwa naelekea huko huko. Tunaweza tukafatana wote.
Sawa, tunaweza kufuatana lakini spidi yangu kidogo ni kubwa. Sijui kama tutawezana.
Nitajitahidi tu hivyo hivyo.
Basi twende.
Shani, tumeshaongea sana. Sasa vinavyofuata ni vitendo. Na usichokijua, mtoto wako mahali alipo tunapajua, na hivi karibuni nitamtia mkononi.
Hivi wewe nisikilize, mimi huwa sitishwi siku zote. Shani huwa haogopi. Alafu we kwa nini unamng'ang'ania sana mwanangu? Kwa nini unamshupalia sana mwanangu? Kama tatizo ni damu, si niue mimi? Niue mimi basi.
Hapana! Sisi hatuna shida na wewe. Sisi tuna shida na mtoto wako. Tuje tumtoe kichwa mbele yako, kisha tutamalizana na wewe.
Subiri wewe. Shani siku zote huwa haogopi na sitishwi na maneno yako. Na usichokijua, siku zote mimi namwamini Mungu tu. Hivyo basi mimi na mwanangu atakaye tulinda Mungu tu.
Chunga usije ukasema eti umekata tamaa, pili umekoma tena. Jua jua kuwa maisha yana ladha ya chumvi, sukari, asali na ndimu, tulize maisha yana ladha gani? Yana ladha gani? Yana ladha gani tena? Chunga usije ukasema eti umekata tamaa, pili umekoma tena. Jua jua kuwa maisha yana ladha ya chumvi, sukari, asali na ndimu, tulize maisha yana ladha gani?
Unaweza kweli mwanangu?
Mambo madogo sana ni hapa.
Baridi basi.
Ita watu kama vipi?
Baridi mwanangu. Oya oya.
Kuna mtoto kalitaka bato wanangu. Kuna mtoto kalitaka bato eh. Ajikuta anajua kuimba ile wakati mwanadamu wenyewe kitambo, si unajua?
Anajua kuimba.
Tusonge maneno mengi.
Ngoja kwanza jamani, kuna nini hapa?
Hapa kuna show hapa.
Hilo bato bato kweli au mcholesho tu?
Bato bato kweli.
Tunataka tuone.
Oya, kwa unaanza ona nza.
Kama ajui atoke.
Mshikaji.
Oya piskali. Njoo.
Nenda, nenda show yangu sijali.
Okay, macho najifuta futa kama kidudu imeingia, mara ghafla nastuka, samini ninachojionea, naona kama malaika mbele yangu amenitokea, nahisi kama ndoto mchana najiotea, tetele halo nzuri sijawahi kujionea, kitoto cha 2000 chuchu za nsimamia, mimi naona kama zali dodo kunidondokea, mimi mwanaume lijali hisia zikaniingia, huku ninatafakari hivyo atanikubalia, nikaachilia mbali mistari nikangongelea, makweli God is God, nothing compare, hauwezi niaminia hiki ninachokwambia, kumbe lipia ugali jibu lake ni bamia, nilikuwa sijui jina, sasa nikampatia moja kwa moja, nikasema yeye ni lemba dunia.
Wewe mwana wenyewe kitambo.
Unaingia.
Oya.
Subirini kwanza.
Twende hapo.
Huyu naye vipi? Anajua au unatuletea uoba oba tu? Kama hawezi atoke.
Ngoja tumsikilize kwanza.
Oh my. Toka nimeanza kuchana wananiita Mike Tyson. Picha linaanza na mamovie movie daso. Akuchana kuna kuangalia daso mkali toka way back, cheki maflow, cheki na volley black. Hakuna jipya kama ni kazi na divert. Kimsingi mi kingi na sio leo nafanya tangu shule ya msingi. Maflow waga mengi mengi wani pingi pingi. So una chuki tu. I'm flex. Sorry bro, sifanyi collab za 50,000. Kuwa ni mitungi ni mingi na paki zangu karantini full time waga nimenoga, na ndio maana wanga wanataka kuniloga. Klabu waga naibukaga mara moja moja, nikifungiaga home na kulaga mboga mboga.
Wewe naye vipi? Tangu lini ukajua kuimba? Hebu toka hapo.
Anakiimba nini huyu?
Mabata madogo.
Kutiana aibu huko.
Shaibu.
Na madam.
Hebu njoo.
Nikajua bato la maana.
Kuna issue gani?
Masuala nyimbo nyimbo tu. Si wajua tena vijana.
Mgeni wako wewe.
Ah, Zena. Mambo.
Poa mzima.
Nashukuru kwa kutembelea rafiki yangu.
Haya sawa.
Oya Tevo, fanya kama unaongeza sauti katika headphone hivi. Maana beat nasikia kwa mbali.
Shaibu, naomba uishie hapa, maana ushanishinikiza kwa muda mrefu sana. Wahi kipindi.
Okay. Kwa nirudi.
Ndiyo.
Basi sawa.
Shaibu. Samahani Shaibu, nimevumilia, uvumilivu umenishinda. Nimeamua bora kipikwe kiliwe kuliko kikae ndani kiharibike.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Shaibu, mimi nimetokea kukupenda tena, nataka niwe na mahusiano na wewe ya kimapenzi.
Jinsi ninavyokuheshimu kama dada yangu, na ningejua lengo lako kutoka kule kuja hapa ni hili, niseme tu asante.
Shaibu, e Mungu wangu, hadi kwenye jambo hili umeshindwa kunisimamia na kuchukia. Bora tu ninywe hii sumu nipate kufa.
Kufa? Zena, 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 Zena. Zena, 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 nilikuwa nakupenda ila tu nimeshindwa kukuambia kwa sababu ya uoga. Zena, nakupenda, nakupenda sana kutoka moyoni. Zena, Zena, wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. Zena, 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 Zena.
Zena.
Hata kama umenitupa chini, lakini nishajua kama unanipenda.
Chunga usije ukasema eti umekata tamaa, pili umekoma tena. Jua jua kuwa maisha yana ladha ya chumvi, sukari, asali na ndimu, tulize maisha yana ladha gani? Yana ladha gani? Yana ladha gani tena? Chunga usije ukasema eti umekata tamaa, pili umekoma tena. Jua jua kuwa maisha yana ladha ya chumvi, sukari, asali na ndimu, tulize maisha yana ladha gani? Yana ladha gani? Yana ladha gani tena? Chunga usije ukasema eti umekata tamaa.
Shikamoo mama Shaibu.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Yeye tena na umbea wake. Basi ukimwona anagonga gonga hivi mikono ujue kuna jambo. Ehe, niambie.
Ila tena acha kukwambia hapa tena sio huko tena nikakisikia.
Mbona unanitisha? Kitu gani hiko?
Huko chuo.
Mhm.
Mariamu anataka mfukuzishe mwanao chuo. Nadhani utakuwa bado hujanielewa. Mariamu kaandika barua kuwa anampenda Shaibu.
Wewe. Na umbea wako wewe usitaki kusababisha watu tukagombana. Mariamu huyu unayemfahamu mimi?
Mariamu huyo unamwona ni mpole sana. Na hilo swala kila mtu analijua, kila mwanafunzi analijua.
Ha! Sawa, nimekuelewa. Nitajua mimi nafanya nini.
Wewe Tevo. Fanya kama unaongeza sauti katika headphone hivi. Maana beat nasikia kwa mbali.
Mama Mariamu! Mama Mariamu! Mama Mariamu! Na bahati yako mama yako hayupo. Na ingekosa hivyo, ningekukuna panapo kuwasha leo. Pum, babu zako. Mbwa wewe. Ehe, afadhali nilivyokuona. Hivi wewe kumtuma mwanao amwandikie mwanangu barua chuo wewe? Kumbe nyinyi wapumbavu sana nyinyi eh? Sasa nimepata picha. Hii tabia mbaya yule mtoto kalisi kwa nani? Amelisi kwako. Sasa nakwambiaje? Endapo mwanangu atafukuzwa chuo, nawaambia wewe na mwanao mtanitafutia kaniki ya kunibebea. Nyie si mmevurugwa?
Wewe koma. Mashahidi. Hebu mrudie Mungu wako. Muogope Mungu wako. Hivi wewe kunieleza mimi maneno haya? Kwanza, juu utomjue mbea. Kaanza kuleta umbea hapa, alafu ndo akaja kwako. Hivi mimi ndo na mwanamke, wewe na mwanaume, nani wa kuumia hapa? Si ndo ningeumia mimi kweli? Lakini unakuja unaniambia mambo mengine tofauti.
Umemaliza?
Kwanza nikutaarifu.
Hujanitaarifu na kuuliza umemaliza? Sasa nimalize, nisimalize. Endapo mwanangu atafukuzwa chuo, utanitafutia kaniki ya kunibebea.
Enda huko pumbavu mkubwa wewe.
Chunga usije ukasema eti umekata tamaa, pili umekoma tena.
Mariamu, hiki unachonifanyia sahi kweli? Haya, natoka huko na pesa zangu na nikuta yule mwendawazimu njiani anaanza kunipokea. Na alivyokuja nimempokea hivyo hivyo. Sio kama ipo sahihi. Sipo sahihi, lakini naumia. Kama ningeshuka chini, angenisukumiza misingi. Nadhani mwenyewe sijidhani ungepiga bantu mpaka sasa hivi. Angalia kitendo alichonifanyia. Nifanyaje Mariamu? Natengeneza Isa. Napambana. Huko nilikotoka najua nakutengenezea mwanangu mazingira yako. Mariamu, unakuja kunifedhesha. Nifanye nini mimi unachotaka nifanye? Baba yako amefariki. Shangazi yako nikiomba msaada aniletei. Dada yako ananiambia na sisi tuna watoto tunasomesha. Lakini napambana, mvua wangu jua langu. Nifanyaje? Eh? Unataka nifanyaje?
Unachotaka wewe, kwa kila mtu anapopanda mti anategemea mambo haya mawili, matunda pamoja na kivuli. Na mimi naweka hisa ili nikupambanie mwanangu. Wenda baadaye Mwenyezi Mungu atakujalia utapata labda kazi yako na mimi ukanisaidia kama mzazi wako. Leo angalia fadhila unaonipa. Nifanye nini mimi Mariamu? Nifanyaje? Hebu niambie.
Yaani mama, yaani hapa nilipo kwanza mkono wote unaniuma. Yule mama kanitoa huko, kanikukurusha mpaka nafika hapa. Kafika hapa na kanipiga, yaani mwili wote unaniuma. Najua mamangu ukija hata utakuwa faraja yangu. Lakini nao nafika hata wanaanza kunisema. Huko chuoni nyinyi hata sielewi. Yaani kila mtu yani mimi hata sielewi mama yani.
Mariamu, uongo. Angalia mama yako anapambana. Sio kama mimi napendeza, najimudu. Yaani nahangaika japo kidogo na mimi nikupendezeshe wewe, kwa sababu nikikutupa tu utasema mama wenzangu kule wanapendeza, wenzangu mimi kule umenitupa, tunaonekana mimi familia kimaskini. Kwani mimi na utajiri mwanangu? Lakini nakupambania na wewe upendeze, uonekane kama watoto wa mastaa wengine wenye uwezo wao. Kwani shuleni wakusha kuja kuniambia jana, gari nani kaja na babake gari shuleni, kaja kwenye mkutano mama kapendeza. Na mimi najitahidi kupendeza, najitahidi kukupendezesha mwanangu, lakini angalia malipo unaonilipa. Sawa.
Chunga usije ukasema eti umekata tamaa, pili umekoma tena. Jua, jua kuwa maisha yana ladha ya chumvi, sukari, asali na ndimu, tulize maisha. Yana ladha gani? Yana ladha gani? Yana ladha gani? Tena chunga usije ukasema eti umekata tamaa, pili umekoma tena. Jua, jua kuwa maisha yana ladha ya chumvi, sukari, asali na ndimu, tulize maisha. Yana ladha gani? Yana ladha gani? Yana ladha gani?
Mariam, una shida gani?
Hamna, mbona niko kawaida tu.
Sijakuzoea hivyo rafiki yangu.
Hapana.
Unampenda Shaibu eh? Na vipi kuhusu barua?
Yaani kuhusu barua kiukweli hata mimi mwenyewe sielewi. Yaani ni nani aliamua kufanya vile? Na hapa nawaza hivi Shaibu akija kujua itakuwaje?
Sijui. Na vipi kuhusu lecture?
Kuhusu lecture achana naye.
Sawa.
Hamjambo. Wiki ijayo tunaanza mtihani, nadhani mna taarifa. Ndio. Okay. Sasa basi kwenye huo mtihani mtu yoyote akisabu anaripiti mtihani. Mtihani mmoja shilingi 5,000. Sijui tunaelewana? Ndio. Kwa hiyo vikubwa muongeze bidii kwenye kusoma. Sitaki mchezo hamu hii. Tunaelewana? Ndio. Haya, yangu hayo. See you.
Oya, mnamjua wewe?
Sasa hapo tunaelewaje wakati mchoro hujakamilika?
Usikindumba au ni maiki? Mnakumbuka siku ya sembo bado?
Ndio.
Siku yake akamleta nani, akamleta mwalimu Msela, si unajua? Akaitwa ofisini ile, ashafukuzwa kindumba, sasa tumebaki na mwana yule. Shikopi, shikopi.
Oh my.
Ndio Shaibu huyo.
Kwa nini?
Ndio jibu lake hilo, unanilazimisha ndio.
Mariam, kumbuka tunaweza kukubaliana before. Usinipande kichwani. Wajibika tafadhali.
Sikia lecture nikwambie. Iwe tulikubaliana hapo mwanzo, iwe tumekubaliana sasa hivi. Yaani in short iko hivi, nimebadili maamuzi.
Sipendi kusikia kitu kabisa. Yaani usitake niwe tofauti. Yaani sijawahi kufunga makubaliano na mtu alafu baadaye akavunjika. Labda niamue mimi, sio wewe.
Mkuu, huyu mtoto mdogo mbona kama tunamtesa? Bora tumwache tu.
Hapana, muda wa kutoa sadaka umeshafika, na huyu ni lazima tutoe kafara. Sawa
Sawa.
Mdogo, nimeitikia wito wako.
Afadhali ulivyokuja mwanangu, na umekuja wakati mwafaka, ni wakati wa kutoa sadaka. Vipi kuhusiana na kaka yako, tayari ameshatoa sadaka?
Twende tukavunje miwa.
Yaani we mbaba, unajua mimi nakuheshimu, naye jiheshimu basi. Hivi huoni kabisa mimi ni makamu wa mwanao? Unaweza kunizaa kabisa.
Mariam, aliko mapenzi na utu uzima utoto nani? Alafu kumbuka sio mapenzi. Haya ni makubaliano maalum.
Sasa tunapoelekea, ili jambo hili halitoishia hapa. Litafika hadi ngazi za juu. Maana naona unanitishia amani kila siku. Makubaliano, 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 makubaliano. Sasa halitoishia hapa. Na kuhakikishia. Ukiendelea hivi.
I'm so sorry. Naomba tusifike mbali. Hivyo basi nitumie fursa hii kuomba samahani. I'm so sorry.
Hilo ndo lisahau.
Lakini pia na zawadi ya I'm sorry. Tafadhali naomba upokee.
Zawadi gani?
Umeona ya maeneo? Nadhani unafahamu hii shule sio government, ni private. Na marehemu baba yangu ndio mmiliki halali wa hii shule. Nikiwa kama sehemu ya familia, basi pia ni mmiliki.
Sijajua baba mdogo, lakini nikirudi chuo nitamuuliza, maana sina uhakika kama ametoa sadaka au la.
Sawa. Sadaka yetu ya leo ni hii hapa. Nataka niuone uwezo wako.
Baba mdogo, usijali, siku hizi wananiita Mapigo na Mwendo.
Naona ushaanza kunielewa.
Naona nishamaliza kazi sasa.
Vizuri sana, ila vizuri zaidi tungeipata damu ya yule mtu ambaye tunamtafuta, tungekuwa na uwezo wa kuugeuza mchana ukawa usiku.
Usijali kwa hilo mdogo. Samahani mara moja. Cox.
Wapi yo? Ah, kwa matatizo mwanangu. Kwa mtu apigwa beto mzee.
Kuna tatizo gani?
Kwa mtu apigwa beto mzee.
Basi sawa. Nakuja sasa hivi.
Fanya mpango ibuke chapu mwanangu hivyo yani.
Ba mdogo. Samahani na dharura. Ila nakuahidi naenda kisha nitarudi.
Sawa. Ila zingatia kile nilichokuambia.
Sawa.
Mariamu usilie. Ili tukio limetokea saa ngapi?
Asubuhi.
Aisha, mbebe umpeleke akanywe maji kwanza. Na wewe mbebe baba mpeleke kule akapumzike. Ni wengine mnaweza mkaendelea na majukumu yenu. Shaibu, wewe baki. Subiri tupigie ambulance. Halo. Tunaomba mje hapa chuoni kwetu. Kuna dharura imetokea sasa hivi. Ya. Sasa hivi.